Pia uamini, lakini tatu uongozwe sala ya toba, lakini nne uendelee na maisha ya nini? Ya utakatifu, na huko na zingine zote ambazo mwalimu ataendelea. Kwa hiyo somo hili nataka sisi lituhamasishe sisi vijana ambao tumeshaokoka tuendelee kusimama imara, lakini wale ambao hawajaokoka waweze kuokoka sasa. Lakini pia dhana nyingine ambayo imebebwa katika somo hili ni kumhamasisha kijana kumtumikia Mungu katika nyanja mbalimbali popote pale alipo, badala ya kustarehe tu au kuzurura tu ama kujiona ni mtoto au hapaswi kuwajibika. Somo hili linataka lituamshe, litueleweshe, lituingize changamoto ya kuingia katika uwajibikaji. Sisi kama vijana, tena vijana ambao tumepita shule, tena vijana ambao tunajiita ni vijana nini? Wasomi, tunatakiwa tuingie katika kufanyeje? Kutumika, kama somo ambalo limepita kwamba baada ya kuwa umeshapita zile hatua za mwanzo ya kuokoka, ameishia kwenye hatua ya kufanyeje? Ya kutumika. Si ndio jamani? Kwa hiyo tukasema wewe kijana unatakiwa utumike. Tumika pale shuleni, tumika pale nyumbani, tumika pale kanisani kwako, tumika hapa kambini, tumika sehemu yako ya kazi, tumika. Lakini vijana mlio wengi hamtumiki pale ambapo mpo, hamtumiki. Mpo tu kama mnazubazubaa tu, kama vile mmepigwa ugonjwa wa kuparalyze. Lakini vijana tunatakiwa tuwe kwenye kazi, tuwe busy na kazi, tuwe busy na utumishi wa aina tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Tukaingia sehemu ya pili, ikasema mifano kadhaa ya vijana ambao ni kielezo kizuri kwa sisi vijana. Mifano ya vijana kadhaa ambao ni vielezo vizuri kwa sisi vijana ambao na sisi tuna uwezo wa kuchukua kitu walichokifanya na sisi tuweze kufanya kama wao au zaidi ya wao. Tukamwangalia kijana mwenzetu mmoja anaitwa nani tulisema? Yusufu mtoto wa nani? Kwa sababu kuna Yusufu wengi wengi kwenye Biblia, si ndio hivyo? Kuna Yusufu mwingine ni nani? Mume wa nani? Ambaye anataka ampe kibuti nani? Mariamu, si ndio hivyo? Lakini Mungu akamshughulikia nani? Yusufu, akamwambia wewe Yusufu, acha hizo wewe. Yule binti yuko vizuri, ile mimba ni kwa Roho Mtakatifu, usimwache. Wanachuo, Bwana Yesu asifiwe. Unapoanza mahusiano unatakiwa umshirikishe Mungu ili zinapotokea changamoto Mungu afanyeje? Ahusike. Sasa wewe unapotaka kuanzisha mahusiano kwa kutumia akili zako, huyo mshikaji wako, huyo rafiki yako, huyo dalingi wako, huyo atakapoyumba tu kidogo unaanza kukosa mwelekeo. Mimi kuna binti aliyewahi kupaka kunywa sumu eti kwa sababu amenizimikia. Kwa hiyo na alitakiwa afe, alipona kwa sababu ya neema za Mungu, alitakiwa afe na ningekuwa answerable. Kwa sababu alikuwa na ushahidi ya kwamba mtu huyu ni mtu fulani na namba yake ya simu hii hapa. Na kuna vitu fulani alikuwa navyo vya kwangu, akasema na hivi hapo mumpatie, afu yeye akanywa dawa ya mahindi akasepa. Sasa usipoanzisha uhusiano kwa kumshirikisha Mungu, sifundishe mahusiano hapo. Kwa kumshirikisha Mungu unaweza ukapoteza mwelekeo. Lakini Mariamu alishughulikiwa swala lake kwa sababu alikuwa amejitunza na alikuwa jambo lake, yani alikuwa anamhusisha Mungu, ndio maana Mungu akaingilia nini? Sio somo langu la leo, tutakutana huko mbele ya safari. Lakini mimi nilikuwa naelezea tofauti wa Yusufu. Sawa? Sijatoka nje ya somo, nini nina akili nyingi sana kama alivyosema kiongozi wetu jana. Nina akili nyingi sana, siwezi kutoka nje ya somo. Ni mwalimu professional. Wewe. Kwa hiyo tukapita hapo kwa Yusufu. Tunaona jamani? Naomba leo.